Jina naitwa Kassim Hamad, hakuna mtu asionijua kwenye masuala ya ngumi. Mimi Kassim Hamad nishapigana mechi nyingi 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 sana. Yaani mpaka sasa hivi nina mechi nyingi mpaka idadi nazo sina. Nimekutana na mabondia wakali, nimepigana na Bruno vifua viwili, nimepigana na kina hao, kina Saidi Chino, kina Tony Rashidi. Kwa hiyo mdogo wangu Gabriel Chola umeakanyaga. Tena nina ubaya na nyinyi. Jimu hilo uliotoka na mtu mmoja nina bifu naye moja kubwa sana. Wewe hilo bifu langu ndio utalimaliza. Naamini utomaliza. Utomaliza, utaibika vibaya vibaya. Da, kwa kweli nimejiandaa vizuri, yani vizuri sana. Nachomba mimi mashabiki wangu wa Kassim Hamad wasiwe na mapepe, yani wawe hofu, yani wawe hofu, yani wajiandae na ushindi mmoja mzuri sana. Maana nitampiga kipigo kibaya. Yani naamini katika raundi 8 tuliosaini, raundi ya 4 hatofika, hatofika, hatofika. Kocha wangu maneno kaniandaa vizuri sana. Wanangu wa Midizini Gym wamejiandaa vizuri sana. Naamini aje vizuri, afanye mazoezi. Asije kwa uoga, afanye mazoezi tuonyeshe ngumi nzuri sana. Yaani naamini hatomaliza. Kuna watu wamenimisi, naamini wataniona. Da, bwana huu mwaka mwingine, huu mwaka 2023. Yaani nimejiandaa. Asizanie ule mchezo ninaochezaga ndo akaja kupokea hivyo. Maana sasa hivi wanajiongopea wakikaa YouTube wanaangalia mechi zetu tunazocheza, wananukuu, wanajua sisi tunakuja hivyo hivyo. Tumebadilika, tumekuja na staili mpya. Naamini ukimaliza wewe, naomba mabondia wengi wanililie. Inaweza ikawa ndo mwisho wangu mimi yule mtoto kulipoteza kwa mchezo huo. Lakini naamini huo mchezo akiweza kuvumilia, sidhani kama anaweza kuvumilia huo mchezo. Naamini naenda kuonesha ngumi moja hizo hawajawahi kupigana bondia yoyote. Mimi ndo mara yangu ya kwanza naenda kuzionyesha hizo ngumi. Gabriel, wewe usiitwe Gabriel Chola. Wewe kuna kipigo nakuja kukupiga, utaitwa Gabriel Chula. Mimi naamini utazimia kwenye ringi.
Naitwa Ibrahim Saidi almaarufu Lipena. Tumejipanga vizuri. Hasa upande wa mashabiki sisi tumejipanga vizuri. Na mdogo wangu sasa hivi kwa kazi anayoionyesha anayoiona gym kwake, maana nilipitia gym juzi. Bwana nimemkuta mdogo wangu kaloa jasho. Bwana yuko vizuri. Yuko vizuri. Tumejipanga. Ajipange huyo Chula, Chula, Chula sijui Chola, ajipange vizuri. Ngumi mchinjo. So unapigwa na kisu, hiyo unapigwa ngumi. Unachanwa kama kisu. Amejiandaa vizuri. Nakwambia ajipange na mashabiki zake wote kwa ujumla. Sisi tuko vizuri. Tunaingia Moshi. Tunaingia Moshi. Hatuna maneno mengi, sisi tunataka kazi. Yes, kajipanga, sisi tunataka kazi. Kazi kazi. Amoma ni kocha mzuri, si mbaya, ni kocha mzuri, ana mabondia wengi sana kama kina Tony Rashid na wengineo, tunawafahamu wengi. Lakini ajipange kwa hili. Maneno namkubali. Maneno kwanza na vijana wadogo. Damu changa. Yaani naweza nikasema vijana wao sasa hivi wanao treni sasa hivi, vijana ni namba nyingine sasa hivi. Namba nyingine kabisa. Wajipange. Yuko vizuri. Sio kama naongea hapa kwa sababu ya macho ya watu, hapana. Nimeenda gym kwenyewe, nahudhuria kila siku gym. Nahudhuria gym. Kazi anaifanya.
Naitwa Kilomita, ukipenda unaweza kuniita sifuri au sijulikani au 47. Mimi kama mimi huwa sipendi kuongea sana kwa sababu nitawachosha watu, nitalegeza watu, wataenda kulala kabla siku hiyo haijafika. Ila mimi nasemaje? Mdogo wangu kama mdogo wangu Kasimu, championi wangu kutoka hapa kipande cha Mabibo Mopani, namkubali na namuelewa. Kwanza ni fighter na mpambanaji mzuri. Ila nampa sana pole huyu bwana Gabriel Chola, sijui Chula. Siku hiyo mimi namwambia kabisa asilete mambo yake ya kuingia kona kutokea kule, tunaenda mguu kwa mguu, toka tutoke, fika tufike, nikaribishe nikae. Kaya kanyaga alipokuja chuma cha reli moto wa gamba, mwenyewe anajua kabisa. Hatungui, tunateketeza.
Jina naitwa Said Ramazani. Cha kwanza ambacho namwambia Kasimu na ambacho namwambia huyo nani anaitwa nani? Chula.
Gabriel Chola, Chula si ni Chula tu huyo.
Gabriel Chula. Gabriel Chula. Wazigua anasema hivi, amjatile mnyawe nkasidi. Yaani anemkanyaga mwenzake kwa makusudi, ujenge kalizua. Sio, unanielewa? Kwa Kassim Hamad kama Kassim Hamad. Ni kwa mimi kama Stoka Pote mzee wa media namwaminia mdogo wangu kila siku anafanya kazi vizuri. Hajawahi kufeli. Tumekutana na mabondia tofauti tofauti kupitia Kassim Hamad na wote walikaa. Tumekutana na Said Chino, si unajua, tumekutana na mabondia tofauti tofauti, tumekutana na Tojo, mtu mzima lakini alielewa muziki wa Kasimu. Sawa. Kwa maana Kassim Hamad kama Kassim Hamad, huyo mtoto Chula kama Chula atakuja kukatika Chula ndani ya Moshi, tunarudi naye akiwa yuko marehemu.
Na Dela kalishika mkononi.
Sisi ndio tunaongea wazee wa Mopani. Kassim Hamad ataifanya kazi.